Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Amma ba'd, ikhwati al-islam, ibadallah. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma mtume wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. I'lam rahmaka Allah annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masaila. Al-ula al-ilmu wa huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu din al-islam bil adilla. I'lam, tambuani, rahimaka Allah, Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu. Sema amin. Annahu yajibu alaina, hakika ni wajibu kwetu sisi, taallumu arba'i masail, kujifunza mambo manne. Alula, jambo la kwanza, alilmu wa huwa ma'rifatullah, ni ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma'rifatu nabiyihi, na maarifa ya kumjua nabii wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ma'rifatu dini alislam, na maarifa ya kuijua dini ya Uislamu, bil adilla, kwa dalili. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu kwetu sisi kulisoma, kwanza ni ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni muumba wa kila kitu na ni mlinzi juu ya kila kitu. Sisi binadamu tumeumbwa na Allah azza wa jalla, naye Allah azza wa jalla, Allah tabaraka wa taala ndiye anayetulinda. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anatulinda sisi binadamu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyeumba kila kitu tunachokiona katika ulimwengu wa dunia. Yatakiwa tutambue kwamba Allah ndiye ametuumba sisi binadamu kutokana na wawili, baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Kama Allah azza wa jalla anavyosema katika Qur'ani tukufu, Allah azza wa jalla anasema: ya ayuha nnas inna Khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Allah azza wa jalla anasema, ya ayuha nnas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika nimekuumbeni kutokana na mwanaume na mwanamke. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na nikakujaalieni mataifa mbalimbali na makabila, litaarafu, ili mpate kujuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mcha Mungu. Ndugu zangu katika imani, yatakiwa tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi kutokana na mwanamke na mwanaume na mwanaume na mwanamke, ambaye ni baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Katika aya nyingine Allah anasema, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa ba'atha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nnas, enyi watu, taqu rabbakum alladhi, muogopeni Mola wenu ambaye khalaqakum min nafsin wahida, aliyekuumbeni katika nafsi iliyo moja, wa khalaqa minha zawjaha, na kisha akamuumba mkewe, wa ba'atha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah anasema na akawaeneza Allah tabaraka wa taala wanaume wengi na wanawake, lakini kupitia wakina nani? Kupitia baba yetu Adam ambaye ndiyo nafsi iliyo moja. Maana ya nafsi iliyo moja ni baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba mkewe ambaye ni mama yetu Hawa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla, Allah tabaraka wa taala, yatakiwa tujue ya kwamba yeye ndiye katuumba sisi binadamu wote ulimwengu mzima kutokana na wawili, baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Lakini pia wa maarifatu nabiyihi, na maarifa ya kumjua nabii wake Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yatakiwa tumjue mtume kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam waliduhu Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab, wa ummuhu Amina binti Wahb bin Abdul Manaf bin Zuhra bin Kilab. Fatajtami'u ummuhu ma'a waliduhu fi jidd al-khams wa huwa Kilab. ولقد توفى والده وهو في بطن أمه 40 Sana wadufina bilmadina walam yatruk lahu shay'an min almal. Walaqad tufa waliduhu, pindi alipokufa baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fi batni ummihi, naye Mtume alikuwa tumboni mwa mama yake. Wa umruhu 18 sana, na umri wake alikuwa na umri wa miaka 18. Baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na umri wa miaka 18. Wadufina bil Madina, na akazikwa Madina. Walam yatruk lahu shay'an min almal, na wala hakumwachia chochote katika mali. Na baba yake Mtume anaitwa Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab. Na mama yake Mtume anaitwa Amina bint Wahb bin Abdul Manaf bin Zuhra bin Kilab. Fatajtami'u ummuhu ma'a waliduhu fi jidda al-khams wa huwa Kilab. Na baba yake, mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mama yake Mtume na baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaungana katika babu zao watano, katika babu watano ambaye ni Kilab. Mama yake Mtume anaitwa Amina binti Wahb bin Abdul Manaf bin Zuhra bin Kilab, na baba yake Mtume anaitwa Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab. Yatakiwa tufahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye huwa rasulullah ila nnasi kafatan wa akhirul anbiya wa imamu rusuli. Yatakiwa tufahamu ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wote, mtume wa khatamul anbiya wal mursalin, na ni mwisho wa mitume na ni mwisho wa manabii na mitume, mtume wa imamu rusuli, na ni imamu wa mitume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaa bidini lislam, ndiye amekuja na dini ya Uislamu, dini ya Uislamu alladhi la yuqbalu Allahu yawma alqiyamati dini khaira, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hataikubali siku ya Kiyama dini nyingine yoyote isipokuwa dini ya Uislamu, dini ambayo yatakiwa tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika hii dini ya Uislamu. Sema amin. Wa maarifatu dini lislam, na maarifa ya kuijua dini ya Uislamu. Yatakiwa tuijue dini yetu, dini ya Uislamu ikoje. Lakini nije katika pointi ya mwisho ili nipate kumalizia bil adillat, kwa dalili. Ma ad-dalil? Nini ni dalil? Dalil kitabullah fi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni kitabu cha Allah na sunna za mtume wetu Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam.
Kitabu cha Allah ambacho ni nini? Ambacho ni Qur'ani, ambayo Qur'ani tunatakiwa tuisome sana na tuifahamu hiyo Qur'ani na tuifuate hiyo Qur'ani. Qur'ani tuisome na tuifuate hiyo Qur'ani, lakini pia na hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, lakini nataka nielezee hii Qur'ani, lakini pia kwa kuwa muda unakwenda sana, nitakuja katika mada ya watoto. Tufahamu kwamba kuna watoto wema na kuna watoto waovu. Mada ya watoto wema na watoto waovu. Watoto wema ni wapi? Ni wale watoto ambao wenye kumcha Allah azza wa jalla. Na watoto waovu ni wapi? Ni wale wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na wenye kuwaasi wazazi wao. Sisi sote tutakiwa tuwe watoto wema, tuwe wenye kumcha Allah na kumcha mtume na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuwe ni wenye kuwatii wazazi wetu wawili ili tupate radhi zao, tuingie peponi. Hata wazazi wetu wakiondoka katika ulimwengu wa dunia tupate kuwaombea dua. Ukiwa mtoto muovu huwezi ukamwombea dua mzazi wako kwa sababu hujui dua. Ukiwa muovu utakuwa unajua maneno ya kihuni tu, miziki, mambo ya mipira ndio utakuwa unajua we ukiwa muovu. Ila ukiwa mwema, hata mzazi wako akifariki utakuwa ni mwenye kumwombea dua. Mtoto mwovu hawezi kumwombea dua mzazi wake. Na ndio maana sisi yatakiwa tusome sana dini ya Uislamu, tuijue ili tupate kuwatii wazazi wetu, tusiwe watoto waovu. Kuna watoto waovu ndugu zangu katika imani, wahuni, watoto wa shela, tusiwe kama hao. Tumwombe Allah tuepushe na hao. Watoto wahuni, wasela. Mtoto yeye anajulikana mtaa mzima kwamba yeye ndo muuni, wanamuita muuni wa mtaa. Subhana al-Malik al-Quddus. Ni mtihani mkubwa. Mtoto anavaa katakei, mtoto anavaa katakei, anavaa nguo, suruali anaishusha chini mpaka huku chini ya makalio. Mtihani mkubwa sana. Alafu ukimkuta yeye anajiona amevaa vizuri tu, anadunda, utafikiri anataka kuruka. Ni watoto waovu hawa. Mtoto mkabaji, hatari sana, subhanallah. Mtihani sana ndugu zangu. Utamkuta mtoto anavaa kiatu, yeye mguu wa kiatu chake saizi yake namba 7 maskini, ila yeye anavaa kiatu cha namba 15, alafu kiatu kimechongoka mbele, utafikiri mashine ya kubangulia ufuta. Muuni! Alafu yeye anaona raha tu mustarehe na mibuti yake, akipita kwenye kona inatangulia buti baada ya kutangulia mtu. Tumwombe Allah tuepushe na hao watoto, tusemeni amin. Tumwombe Allah tuepushe na watoto waovu.
Tumwombe Allah tujalie tuwe watoto wema. Ndugu zangu katika imani, yatakiwa tufahamu ya kwamba ili apatikane mtoto aliyekuwa mwema, mtoto mwema, mtoto mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza yatakiwa kwanza wazazi wawe ni wenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kumwomba Allah azza wa jalla. Ili apatikane mtoto mwema, lazima mzazi anatakiwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nitoe mfano wa Nabii Zakaria. Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam alikuwa ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Zakaria alimuomba Allah tabaraka wa ta'ala, alimuomba Allah subhanahu wa subhana. Sababu ya yeye Nabii Zakaria kumwomba Allah ni nini? Baada ya kumuona Mama Maryam kuwa mwema, naye Nabii Zakaria akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala mtoto aliyekuwa mwema. Na Mama Maryam sababu ya yeye kupatikana na akawa ni mwema ni dua ya Mama Ana. Mama Ana alimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni mke wa mzee Imran. Allah anasema, idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni, ya rabbi inni nadhartu laka ma fi batni ummati, ya rabbi inni wada, ya rabbi. Na Mama Ana alipomwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi, Mola wangu, inni nadhartu laka ma fi batni, ewe Allah nakuomba, natia nadhiri kilichomo tumboni mwangu kuwa wakfu ya Allah, fataqabbal minni, basi nikubalie mimi, innaka anta samiul alim, hakika wewe ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Nabii Zakaria yeye, Mama Ana yeye ambaye alikuwa ni mke wa mzee Imran, alimuomba Allah kabla ya kumzaa mwanawe. Alipokuwa na ujauzito, Mama Ana kwanza alimuomba Allah kabla hajamzaa mtoto. Akamwomba Allah kwamba ya Allah, natia nadhiri kilichomo tumboni mwangu, ya Allah, nakuomba huyu mtoto aliyomo tumboni mwangu akizaliwa awe wakfu, namtoa kwa ajili yako Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mama Ana alipomzaa mtoto yule, yeye alizani kwamba atakuwa ni mtoto wa kiume, mara akawa ni mtoto wa kike. Falamma wada'tuha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'at walaysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani ar-rajim. Falamma wada'tuha, pindi alipomzaa huyo mtoto, qalat, akasema rabbi inni wada'tuha untha, ewe Mola wangu nimemzaa mtoto wa kike, wallahu a'lam bima wada'at, ewe Allah unajua sababu ya mimi kumzaa huyu mtoto, unajua kwa nini nimemzaa huyu mtoto wa kike. Walaysa dhakaru kal untha, na mwanaume si sawa na mwanamke. Wa inni sammaituha Maryam, na mimi ninampa jina huyu jina lake Maryam.
Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani rajim. Ya Allah, na kuomba umlinde yeye kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Mama Ana akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde na shaitani aliyelaaniwa. Allah anasema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa anbataha nabatan hasana. Allah subhanahu wa ta'ala akamkubali, Allah subhanahu wa ta'ala akampokea Mama Maryam kwa mapokezi mema na akamkuza kwa makuzo mema. Wakafalaha Zakaria, na akamfanya Zakaria awe mlezi wake. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, Allah anasema na pindi Zakaria alipoingia katika mihrab, wajada indaha rizqa, akamkuta Mama Maryam akiwa na riziki ya vyakula. Qala, Nabii Zakaria akasema kumuuliza Mama Maryam, ya Maryam anna laki hadha, umevipata wapi hivi vyakula? Mama Maryam akamjibu, huwa min indillah, vyakula hivi vimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vyakula hivi vimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah, hakika Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, humruzuku mja wake bila ya hisabu. Hunalika daa Zakaria rabbah, Zakaria akamuomba Mola wake, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi, Mola wangu, nakuomba na mimi unijalie kizazi chema. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ya Allah nakuomba unijalie kizazi chema. Innaka as-sami'u du'a, hakika wewe ni mwenye kusikia dua. Fanadathu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, na akanadi malaika hali ya kuwa Nabii Zakaria akiwa anasali katika mihrab, anna Allaha yubashiruka biyahya. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yubashiruka biyahya. Malaika akamwambia Nabii Zakaria kwamba hakika Allah anakubashiria utapata Yahya. Malaika akamwambia Nabii Zakaria kwamba Allah anakubashiria utapata Yahya musaddiqan bikalimatin min Allah, atakuwa ni mwenye kusadikisha maneno kutoka kwa Allah. Wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin, na atakuwa ni mkweli na mtawa na ni nabii kwa waja wema. Ndugu zangu katika imani, Nabii Zakaria akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumwona Mama Ana amepata mtoto mwema. Nabii Zakaria hakumfanyia roho mbaya, hakumfanyia roho mbaya Mama Maryam, bali alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa watu wengine wenye hasadi, wenye roho ya kisokorokwinyo, akimwona mtoto wa mwenzake amefanikiwa, basi anamfanyia roho ya kisokorokwinyo, roho ya kukunja, roho ya korosho. Wabillahi tawfiq, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.